Kwa mtoa kwenye roho ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. We unayetutazama, we unayesema mimi siwezi kutoka kwenye hali ya ulevi au kwenye hali ambayo unapitia, hali ambayo ni ngumu, ambayo umeshajikatia tamaa, kwa Mungu anaweza kufanya jambo. Yuko Mungu anayeweza kutenda miujiza na ishara. Yupo Mungu ambaye anaweza akakutoa kwenye ugumu uliopo, kwenye hali ngumu na changamoto unazopitia. Angalia kwa ndugu yetu, alikuwa ni mlevi, lakini Mungu amemtoa kwenye roho iliyomkamata na kumshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Dada, utuambie ulikuwa unapitia changamoto gani kwenye hali uliyokuwa nayo?
Shalom mwana wa Mungu.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliteseka sana miaka 28.
Miaka 28.
Ndio. Nikiwa natumia tu kilevi.
Tumia kilevi.
Ndio.
Ndio. Ulikuwa unapitia changamoto gani labda ulivyokuwa kwenye kilevi kwa muda wa miaka 20 yote hiyo? Ulikuwa unapitia changamoto gani?
Yaani changamoto nilizokuwa napitia, nilikuwa natamani sana kuacha.
Ulikuwa unatamani kuacha.
Lakini nikisema naacha siku moja tu asubuhi, kesho asubuhi, siku nzima unakuta nimelewa, yani hata kupika kwenye siwezi.
Pale unaposema natamani kuiacha hii kitu, lakini unajikuta tu umekunywa na umelewa.
Umekunywa siku unaamka usiku wa manane unasema ee Mungu ni nini? Natamani nakasema kesho sigusi. Lakini kesho sasa, hiyo kesho inakuwa nimeingia.
Hapo ni pombe ikikata unasema Mungu ni nini? Kwa nini mimi nakuwa mtumwa kwenye pombe?
Mungu ni nini? Ndio.
Lakini unajikuta tena umeingia.
Umeingia huko.
Roho imekuvaa ile roho ya ulevi ya kutamani.
Ndio. Ndio.
Miaka 20. Je, ulikuwa unafanya kazi kweli kwa muda huo wote?
Nilikuwa nafanya biashara, ukipata hela kwenye pombe.
Kwenye pombe, faida unayoipata unapeleka huko.
Kienda kazini, unakuta nishaenda Sunflower, biashara ukipata ni pombe tu. Mwezi mzima, yani mwaka
Kwa hiyo wewe unafanya kazi kwa ajili ya pombe, lakini roho ulikuwa hutaki.
ya pombe tu. Sitaki kabisa, sitaki.
Hutaki kabisa, mpaka unamshirikisha Mungu.
Naambiwa nenda kanisani, ndio.
Na unaenda kanisani.
Nilikuwa naenda kanisani, nikiona watu wamebeba Biblia nafurahi kweli.
Amen.
Nawaambia nendeni nyewe mliobarikiwa na Bwana. Lakini mimi kwenda siendi.
Huendi, ila rohoni unatamani.
Siendi kabisa. Natamani lakini kwenda siendi.
Hebu niambie, imekuwaje sasa ukakanyaga? Una muda gani kukanyaga madhabahu ya moto ulao?
Kuanzia mwezi wa 7
Kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu.
mwaka huu, mchungaji alivyotoa ile ofa ya kuonana na mtumishi, na mimi nikanapatikana.
Alitoa ofa kwamba kibali, nataka leo niwaone wana moto ulao.
Niwaone wanamoto, na mimi nikajiunganisha huko. Ndio nikasema hebu ngoja nikajaribu, maana yake nimeshazunguka kwingi.
Ukajiunganisha huko. Hebu ngoja ukajaribu huko. Ilikuwaje mama ulivyojaribisha kwenda kwa mtumishi?
Nikasema naenda na swali na lengo hili nje, maana yake matatizo ni mengi.
Ndio.
Mtiririko ni mwingi. Lakini nikasema naenda na hili ni moja tu.
Moja.
Nilivyoingia kwake nikamwambia tatizo linalonisumbua ni moja tu, ulevi.
Ni moja tu, ni ulevi.
Akanambia sio wewe hata.
Akasema sio wewe hata.
Sio wewe hata. Wewe sio kabisa.
Akasema
Akanipa chumvi, nikalamba nyingine, akanambia nipake, nikapaka, nikaja hapo madhabahuni. Nikajisikia tumbo linaanza kuvuruga. Nikaanza kusema huko moyoni, Mungu wangu, nafanyaje sasa? Nakuja kuaibika huku huku kanisani. Nikasikia nimecheua, yani mcheuo mkuu kama vile ng'ombe kanywa maji, maana yake na sura nilikuwa nimeshapoteza. Akaenda akaniombea hapo, nikaanguka, tulivyokanyaga chumvi nikaanguka, kanisima tena nikaanguka. Basi tangia siku hiyo nikamwambia Mungu, pale madhabahu ulioniponya ni hapo hapo. Mungu, si ulisema kwamba aliye na kiu na aje kwangu anywe maji ambayo hataona kiu tena.
Ndio.
Yale maji nikaa nachukua naongea nayo hivi, naambia wewe maji, Yesu uko ndani ya haya maji, uwe kiu yangu kabisa, yani sione tena, yani kuanzia kipindi naongea na ile chumvi na maji, na kunywa kiu hamna.
Ndio. Kabisa kabisa. Ulimwambia Yesu uwe kiu yangu. Na yule maji.
Napita hata kule watu wanakuita, hamna. Nimwambia ni delete huko.
Ushuhuda wako ni mkubwa na umenigusa.
Ndio.
Hebu ambie, ulisema ulikuwa unaongea na yale maji ambayo yalikupa mishi, kwamba Mungu ulisema we ni kiu.
Na yale maji ndio ni kiu, aliye na ya kunitafuta.
Uwe na kiu ya kumtafuta Mungu na sio pombe tena. Tangia ile mwezi wa 7 mpaka sasa hivi, je, ulionja?
Mpaka sasa hivi sijagusa.
Na hao marafiki wanakuambia nini?
Bwana wangu kule nyumbani mama alikuwa ameambiwa kwamba subiri mzigo unakuja Arusha, jikaze Kwamba tunakuja kuzika, maana nilikuwa nimeshapoteza taswira kabisa. Yaani nilikuwa mabega yamepanda hivi. Na sura ikawa hata ukipaka mafuta hamna.
Sura ya kilevi.
Yaani nilivyoenda tena nyumbani juzi, mama alikaa chini alilia.
Alilia.
Akasema namuombea huyo mtumishi wa moto ulao.
Alisema namuombea.
Mungu ampe maisha.
Ampe maisha. Popote pale anakusikia na ameyapokea.
Pale ananisikia. Ameyapokea.
Mpaka mama analia.
Maana alikuwa anasema mwezi wa 12 basi nasikia mama jiandae kuna msiba. Wa nani?
Watu wanasema, wanakutamkia maneno.
Wa mwanao. Wananitamkia maneno kwamba nikija huko Arusha mpaka Mwaka wa 2022.
Wamekuwekea mpaka mipaka kwamba hautavuka mwaka. Lakini Mungu amekutendea miujiza na ishara.
Mungu amenitendea miujiza na ishara. Ndio.
Hebu nakuomba kwa dakika moja mshauri mtu ambaye yuko kwenye kilevi, ambaye roho ya kilevi imemvaa kama wewe miaka 20, yawezekana hata miaka 40, anateseka kwenye hiyo hali. Hebu mwambie kwamba kuhusu Mungu, kwamba nini wewe kilichokutokea hicho, unamwambia nini ili na yeye ajinasue huko aliko.
Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Mungu anaweza. Na imani.
Na anatenda.
Na anatenda imani. Maana hata mtumishi alivyoleta ile asali, nililamba na huku nanenea, na nikasema Mungu wangu, huu mdomo huu ulishatoka sana maneno ya kilevi.
Ni kweli.
Naomba sasa itoke sifa zako.
Amen.
Yoyote nitakayekutana naye nimhubirie habari zako, naye aje ashuhudie.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Naye aje ashuhudie.
Ashuhudie.
Iwe hivyo.
Na iwe hivyo hivyo.
Amen. Mama, sifa na shukrani nani?
Amina. Ni kwa Bwana Yesu wa moto ulao.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Barikiwe sana mama.